Jambo hili maeneo mengi, hata baadhi ya wilaya ambazo mimi nimeziongoza wanatumia mfumo wa stakabadhi ghalani katika mazao ya ufuta na jamii ya mikunde. Lakini katika mkoa wetu wa Simiyu kumekuwa na changamoto kidogo. Kila mifumo inapojaribu kuletwa, kumekuwa na baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza. Moja, kwa mifumo yenyewe, lakini pili kwa wanasiasa, na tatu kwa wafanyabiashara. Maana pale kwenye ukweli lazima tuseme nini? Na ukweli wa hauna rangi mbili, uongo jamani? Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa ninachotizama ni nini? Lazima twende na sera ya nchi inataka nini, lakini mkulima aende akanufaike, mfanyabiashara aende akanufaike, lakini tusiingize siasa kwenye mambo ya msingi yanayogusa uchumi wa mwananchi. Hili kwa kuwa ndiye mwenye dhamana katika mkoa, lazima niliweke wazi na tuweke msingi mzuri ili tuondokane na madalali hapa katikati. Wakati nipo wilaya ya Momba kule wanalima sana ufuta, na serikali ilileta mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini walikuwepo baadhi ya watu ambao sio waaminifu, tukiwepo sisi wanasiasa wenyewe, kwa maana ya waheshimiwa madiwani na watu wengine, wanawazuia wakulima wasiende kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu kuna namna wao wananufaika na biashara ambayo haipo ndani ya mfumo rasmi. Sasa niombe katika mkoa wetu wa Simiyu hili jambo lisiwepo, na sio kila kitu ni cha kupinga. Mabadiliko yapo, yatakuwepo, na mabadiliko haya yatakwenda kuongeza mapato hata katika halmashauri zetu, lakini mkulima atakwenda kupata faida kwa namna ambayo ilivyo tofauti na sasa.